Umerekodiwa, jina lako limerekodiwa. Ndio maana unaitwa mtakatifu, ndio maana unaitwa mwenye haki, ndio maana unaitwa mwana wa Mungu, kutokana na kazi ya Yesu Kristo, mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu, katika kitabu cha Yohana, alipokutwa na Yohana. Tuko pamoja? Umeiona hiyo? Unaona thamani hiyo? Ndio maana maisha yako yanapaswa kutambua ya kwamba yana bima ya kiroho ambayo ni wewe tu utaivunja hiyo bima. Hakuna mwingine awezaye kuivunja bima yako kwa damu takatifu ya Yesu Kristo.
Walidhani wanamkomesha, walidhani wanamkomesha, kumvika taji ya miiba wanamkomesha, kumtesa kumtundika wanamkomesha, kumbe ndivyo Mkombozi wetu ulivyokamilika. Walidhani wanamkomesha, walidhani wanamkomesha, kumvika taji ya miiba wanamkomesha, kumtesa kumtundika wanamkomesha, kumbe ndivyo Mkombozi wetu ulivyokamilika. Waliupiga mwili, Yesu yuko kazini. Waliutesa mwili, Yesu yuko kazini. Waliupiga mwili, Yesu yuko kazini. Waliutesa mwili, Yesu yuko kazini. Alishuka Yesu kuzimu, kamnyang'anya shetani funguo, funguo za mamlaka alinyang'anywa. Kanisa halishindwi tena na milango ya kuzimu, kwa sababu Bwana Yesu yuko kazini. Alishuka Yesu kuzimu, kamnyang'anya shetani funguo, funguo za mamlaka alinyang'anywa. Kanisa halishindwi tena na milango ya kuzimu, kwa sababu Bwana Yesu yuko kazini. Tushangilieni Bwana Yesu Kristo amefufuka, tazama yu hai milele mbinguni. Tushangilieni Bwana Yesu Kristo amefufuka, ameshinda kifo, kifo na mauti, tazama yu hai milele mbinguni. Kuwapi kupiga mwili, kuwapi kutesa mwili, kuwapi kupiga mwili, kuwapi kutesa mwili.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku ya baraka kwetu tunapokuwa tukikumbuka tendo la thamani sana lililofanywa na Bwana Yesu. Leo tunaona furaha, tunaona ushindi wa kufunguliwa kwetu. Siku ya leo, kinaomba leo Unisikilize kwa makini, nitakupa maelezo kadhaa, baadaye tutakuwa tukiingia kwenye somo letu. Ukamilisho wa siku ya leo umetokana na huzuni ambayo ilikutwa dunia ya karne nyingi iliyopita, siku za Adamu na Hawa walipokuwa wamepoteza utii wao katika agizo la Mungu, ndipo tunakuta au tunaona kudanganywa kwa Adamu na Hawa, wakamsikiliza nyoka. Kwa hiyo lile agizo la Bwana hawakuweza kulitii. Kutoka hapo ndipo tunauona uaminifu wa Mungu wakati Mungu anamtoa Adamu na Hawa katika bustani ya Eden. Pale tunaiona Pasaka ya kwanza, wakati Mungu alipokuwa akimtoa Adamu na Hawa, tunaona anachinja mnyama na ile ngozi yake akawa anawafunika, linakuwa vazi. Hiyo ndio tunaiona Pasaka ya kwanza. Pasaka ya pili tunaiona wakati Mungu alipokamilisha mapatano ya kumsaka mwanadamu ili kumrudisha katika ushirika wake au katika ufalme wake, ndio tunamwona Mungu anakutana na Ibrahimu akimtoa katika malango ya baba na mama yake. Kutoka huko Ibrahimu, katika yeye ndipo tunapata uzao uliopata tena nafasi ya kuwa na ushirika na Mungu, na hilo ni taifa la Israeli. Katika mwendo wa taifa hili tunaona sasa linaingia Misri. Najua liliingia kiajabu sana, wakaingia katika nchi ile kiajabu kwa mlango wa njaa, wakaenda huko, wakaongezeka huko. Wakati wakiwa katika nchi ile walitumika na kutumiwa kama mateka katika taifa la kigeni. Saa ilipofika ya Mungu ya ukombozi katika taifa hili, ndipo tunaona Musa aliyetupwa akiwa mtoto mchanga, akilelewa katika nyumba ya Farao, kutokana na sauti iliyosema kila mtoto wa kiume katika uzaliwa wa Kiisraeli auawe. Na hapa ndipo tunaona mama yake Musa alikuwa na yule mtoto, wakaendelea kumlea katika malango yao, lakini wakati ulipofika ulikuwa mgumu kwao. Ilibidi itengenezwe kaaina ka safina kadogo, kakawekwa mtoto Musa, wakamweka katika mazingira haya. Hebu sikia kwa makini. Huko chini kulikuwa na mahali ambapo uzao wa kifalme ulikuwa unakwenda na kuoga maji ya eneo lile, lakini mama yake Musa ndipo alipopata fursa ya kumchukua mtoto na kumweka katika safina.
Akamwachilia safina ikiwa inaelea, lakini ndani kulikuwa na Musa. Wakati huo huo ndugu yake alikuwa pembeni mwa ule mto. Alipofika na kumwangalia yule binti mfalme alikuwa anaoga kule na watu wengine wa jamii ya kifalme, walipomwona wakaona ni mtoto mzuri mno. Na ndipo tunashangaa, badala ya taratibu ya agizo la mfalme ya kwamba auawe, matokeo yake akajaa kwenye moyo wa binti Farao, akachukuliwa na kwenda kulelewa katika malango ya Farao. Lakini wakati wanamshangaa yule mtoto na wakisema hawa ni Waebrania wamemtupa, akasema yule binti akajitokeza, je, nimuite Mwebrania aje amnyonyeshe huyo mtoto? Wakasema sawa. Kumbe amekwenda kumuita mama yake na Musa. Ndio akaenda akamlea katika mlango wa mfalme kama mtoto wa binti Farao. Kutoka hapo kukua na kupata hekima yote ya Misri, tunamwona Musa anaondoka namna hii, anaondoka kwenye malango ya Farao. Siku moja akawakuta ndugu zake wanapigana pamoja na Mwarabu, akamkamata yule Mwarabu akamuua, akamfukia kwenye mchanga. Yaani wewe nisikilize vizuri uone, yani mpango wa Mungu wa uokovu huu leo tunaozungumza ulivyo ajabu. Alipomaliza kazi hii kama mtoto binti Farao, akarudi katika malango ya kifalme, akaendelea kukaa. Siku nyingine alipotoka akawakuta Israeli kwa Israeli wanagombana. Akawaambia, ndugu zangu, kwa nini mnataka mnafanya haya? Mmoja kati ya wale waliokuwa wanagombana akamgeukia akasema, unataka kuniua kama yule Mwarabu uliomuua na kumfukia kwenye mchanga? Akaona, oh, neno hili ni gumu. Ndipo tunamwona Musa anaondoka katika malango ya kifalme, anaondoka huyo, anakimbia. Lakini kule kukimbia ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kukamilisha kusudi la ukombozi kwa watu wake. Katika mwendo huu ndipo tunaona Musa anatumwa kwenda kwa Farao pamoja na mapigo kadha wa kadha yakafanyika mpaka lile pigo la mwisho. Ndipo Mungu akamwambia, chinjeni kondoo, kila watu kwa familia ya kuweza kumla kondoo na kummaliza bila kumsaza, na huyo kondoo atakuwa wa kuokwa. Akachinjwa kondoo mnyama. Alipochinjwa yule kondoo, wakapewa masharti ya kwamba damu ikapakwa kwenye miimu ya milango ya taifa la Israeli, na wao wakafanya hivyo, wakapaka damu hiyo kila mahali walipokuwa wamemchinja yule mnyama, watu wakapaka ile damu katika miimu ya milango yao. Mnyama huyo ndiyo Pasaka ya pili kutoka taifa la Israeli kutoka Misri. Hiyo ndiyo Pasaka ya pili. Amri iliyotolewa ni kwamba sasa Mungu anamwachilia malaika wa mauti aende akaue ndani ya watu wa Misri wazaliwa wa kwanza wote wauawe, paka na wanyama. Kwa hiyo damu ya mwanakondoo aliyochinjwa iliyopakwa milangoni, damu ile, hebu sikia kwa makini hapo, kuchinjwa kwa mnyama yule Na damu yake kupakwa kwenye mimo kuliashiria kwamba huyo mnyama waliomchinja alichukua nafasi ya uhai wa wazaliwa wa kwanza wa taifa la Israeli. Kwa hiyo malaika wa mauti aliporuhusiwa, anapita kila nyumba auwe mzaliwa wa kwanza. Akiingia katika nyumba ya Waarabu anaua mzaliwa wa kwanza wa Misri pale. Anapokuta akiija kwenye nyumba ambayo taifa la Mwisraeli na malango yake amepaka ile damu, ndipo tunamkuta yule malaika wa mauti ana pass over, yani anapita juu namna hii, anatua mahali pengine, anapita juu ya nyumba, anatua nyumba nyingine ambayo haina damu, anaua mzaliwa wa kwanza. Akienda tena nyumba nyingine labda ya Israeli, anapita juu damu ya mnyama yule. Halo, apewe sifa. Nisikilize, nataka kuleta kitu hapa leo. Ninajua nimewabainishia sana mateso ya Kristo miaka mingi. Leo nataka niwalete kitu kingine kipya ndani ya kitu cha kawaida. Hiyo ndiyo Pasaka ya pili, mnyama aliyochinjwa kule Misri na kuleta ukombozi kwa wazaliwa wa kwanza. Na ndio maana ukijifunza vizuri katika mwendo wa taifa la Waisraeli, wazaliwa wa kwanza wote walikuwa ni mali ya Bwana. Tusiende huko sana. Ndio tunaona kile kibali kwa Mungu. Na ndio maana katika uzao wake unaweza kujifunza na kuona kwamba walitokea wacha Mungu wakimwabudu Mungu. Kadhalika Israeli ikapata kibali, wanaondoka sasa katika ile nchi na kwenda nchi ya ahadi baada ya yule mnyama. Mungu akawakubali wazaliwa wa kwanza wote. Nchi ile ikatembea katika ushirika na Mungu, na Mungu alikuwa akisimama na kuwaongoza katika nchi ya ahadi. Yesu Kristo ni Pasaka yetu, mwana kondoo wa Pasaka. Haleluya! Bwana apewe sifa, Bwana atukuzwe. Hebu nisikilizie hayo machache, nataka nikusemee hapo. Ukisoma Biblia hivi sio rahisi sana kuona ukweli huo, lakini ukitulia utaona ni ukweli wa ajabu. Wakati ulipofika namna hii, mwezi kama huu na tarehe hizo kama jana vile, wakati hawa wanadamu Wayahudi hawa Waisraeli, wakati wakikumbuka hiyo Pasaka, walikuwa wanapeleka makondoo mbele za makuhani, makondoo walio kamili, wasio na doa na wasio na dosari. Wakawa wanawapeleka namna hii kwa makuhani, wakawapeleka kwa makuhani, wanakwenda kukaguliwa, na hapo mbele kuna siku 10 ili waingie Pasaka. Wakati hawa wanapeleka makondoo hawa ili wakakaguliwe, ndipo Yesu Kristo akaonekana na kwenda Jerusalem. Zile kelele mlizosikia katika Biblia, anasema yeye Hosana mwana wa Daudi, yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana mbarikiwa. Siku hiyo ndipo Yesu Kristo anatembea kama mwanakondoo wa Pasaka, anaenda sasa, anakwenda kukaguliwa kama wengine walivyokaguliwa, kwamba ana kasoro. Ndio maana akakutwa hana kasoro, maana maswali yote waliomuuliza hakuonekana kuwa na kasoro. Na wakati ulipofika hawa kondoo, siku baada ya siku zile 10 ya ukaguzi, siku baada ya siku ya 10 ndipo tunaona wale kondoo waliopelekwa kukaguliwa wanachinjwa. Ndipo tunaona Yesu Kristo saa ile ile Yesu Kristo anasulubiwa.
Ili alasiri anakata roho saa 9, na wanyama tayari wamekwisha kuchinja tayari kwa Pasaka. Na wakati huo mwana kondoo wa Pasaka aichukua dhambi ya ulimwengu, mwana kondoo huyo aichukua dhambi ya ulimwengu, Yesu Kristo, akawa amekata roho katika ule msalaba aliyokuwa amesulubiwa. Hebu sikia kwa makini. Wakati masulubisho ya Yesu Kristo mpaka kile kifo chake kilimpa nafasi Yesu Kristo kuingia mahali pa wasio haki, pa wenye dhambi, wewe na mimi. Akachukua huzuni yetu, akachukua dhambi zetu, akasulubiwa kama mwovu na kupewa haki na kusulubiwa pamoja na wenye dhambi. Na wakati amesulubiwa pamoja na wenye dhambi, Yesu akakamilisha kazi iliyomfanya azaliwe katika tumbo la mwanamke Bikira Maria kwa uweza wa Roho. Na ndipo hapo kila mwanadamu atakayemwamini ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kuanzia njia zote za masulubisho, huyu anayemkiri Yesu Kristo anapewa haki ya kuwa mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Hebu sikia kwa makini, na nataka ujue hiyo. Hapo ndipo kwenye maridhio yote ya Mungu, damu ya Yesu Kristo ndiyo damu pekee iliyoridhiwa na Mungu, na katika damu hiyo wanadamu Mungu anawaachilia makosa yao, wanadamu wanawekwa huru. Ndio maana Yesu ni nabii, hakuna wa mfano wake na hata kuwepo wala kutokea kwa mfano wake. Yesu ndiye nabii aliyopewa uridhiwa wa tofauti kwa wanadamu. Wanadamu watakapomwamini huyo wote, haijalishi rangi, kabila, haijalishi rangi, kabila, taifa, akimwamini ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, uweza wa ile damu inaendelea kutiririka mpaka leo, inatiririka, inawasafisha watu. Ameoshwa, anaoshwa na hiyo damu. Damu ya Yesu hakuna mfano wake. Alafu kitu cha tofauti, ngoja nikuonyeshe kitu cha tofauti kilichofanya na hiyo damu. Damu zile za wanyama zilikuwa zinafanya mambo ya ajabu sana. Zile damu za wanyama, wakati Paulo anazungumza ile haki ya mashtaka katika kitabu cha Wafilipi, ile damu ya wanyama ilikuwa inafunika hatia ya mwanadamu, lakini damu ya Yesu Kristo, bango la hatia yako ya mashitaka, damu ya Yesu inafuta. Ikishafuta namna hii, inaonekana lile bango la mashtaka yako, hauna mashtaka tena. Kanisa, hebu sikia kwa makini, sikia kwa makini. Tangu ulipoweka magoti yako chini kwamba mimi ni mwenye dhambi, ukamhitaji Yesu, haki ya Mashtaka yako saa ile ni hivyo. Damu ya Yesu inafuta. Damu ya Yesu haifuniki. Ukisoma vizuri neno la Mungu linasema ule msamaha ambao Mungu anatoa, ule msamaha unaotolewa na Mungu, akatamka maneno hayo akasema ni kama vile mashariki na magharibi, asivyoweza Mungu kukumbuka dhambi za mtu aliyosamehewa. Yaani unaposamehewa kama vile mashariki na magharibi, maana yake mashariki na magharibi havitakutana. Kwa mfano mashariki na magharibi, huko sasa tunasema mashariki, huko ni magharibi. Ikija hivi itakutana, ikija hivi itakutana, ikija hivi itakutana. Ndivyo kitu kilichofanywa na Mungu katika maisha ya wanadamu ndani ya kazi ya Yesu Kristo. Hebu nisimame, simama hapa kidogo. Kwa hiyo Mungu anapotoa maagizo kwako, anasema usiirudie dhambi, usifanye dhambi, usifanye dhambi, wala shetani asikudanganye kwa siri. Nani akujuaye wajiona wewe mwenyewe pekee? Maanake anataka uzingatie kazi ya Yesu Kristo. Mungu amekuweka huru. Yule ibilisi asiyekutakia mema usiku na mchana hutengeneza mitego ya kukufanya ili uwe na hati ya mashtaka. Mungu anasema usitende dhambi, usitende dhambi. Ukisoma Biblia unaona jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa anawaachilia wale watu na warehemu. Anasema usitende dhambi tena, usitende dhambi tena, usitende dhambi tena, maana ile hati ya mashtaka imefutwa, imebaki nyeupe pe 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 pe. Na kuna maridhio mengi Mungu anayafanya in spiritual, kiroho. Mambo mengi ameyafanya Mungu katika tendo ile. Wakati unaoshwa, wakati unapooshwa unatangazwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana wakati hata mtu mmoja anapokata shauri, malaika wanashangilia. Maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa roho, wa giza na wa nuru, wanajua huyu sasa ni nani. Wakati unapompokea Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ina maana kwamba falme na mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho wa giza wanajua wewe ni nani, wanajua wewe ni nani katika ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa roho wa nuru, ambao ndio umiliki na tawala za Mungu kwa watu wake. Wanajua malaika wote, na Biblia inasema kwamba ndipo jina la mtu huyu linaandikwa katika kitabu cha uzima. Unakuwa recorded in God, umerekodiwa, jina lako limerekodiwa. Ndio maana unaitwa mtakatifu, ndio maana unaitwa mwenye haki, ndio maana unaitwa mwana wa Mungu kutokana na kazi ya Yesu Kristo, mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu, katika kitabu cha Yohana, alipokutwa na Yohana. Tuko pamoja? Umeiona hiyo? Unaona thamani hiyo? Ndio maana maisha yako yanapaswa kutambua ya kwamba yana bima ya kiroho ambayo ni wewe tu utaivunja hiyo bima. Hakuna mwingine awezaye kuivunja bima yako kwa damu takatifu ya Yesu.